Never trust you, really? Please God, show them. Masia wangu show them. Ombe wane.
Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Hii ni Kaka Benja TV online na leo tunakuja kutumika reaction ya nyimbo ya Show Them ya Jems Yanguvu. Ametoa nyimbo mpya kabisa, ni kali sana, na leo hii niko na Amani Maswaga, mtangazaji wetu wa Kaka Benja TV. Tutashirikiana kuzungumzia nyimbo ya Jems Yanguvu. Vipi Amani Maswaga, umeonaje nyimbo ya Jems Yanguvu ambayo ametoa siku hizi?
Asante sana Kaka Benja TV, na huyu ni Amani Maswaga tokea hapa mjini Canada.
Mhm.
Asante sana, na leo tutaenda kumzungumzia Jems Yanguvu.
Mhm.
Bila shaka wewe mtazamaji ambaye unatutazama sasa hivi, kama ulikuwa bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya Kaka Benja TV, unaweza ukabonyeza button nyekundu hapo chini ili wewe mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali kuhusiana na mambo mbalimbali hapa.
Mhm. Mhm.
Leo tu bila shaka kama gisi nimeongea mtangazaji mwenzangu hapo Kaka Benja, tunaenda kumzungumzia Jems Yanguvu tokea huko mjini Marekani USA.
Mhm.
Jems Yanguvu, kwanza ukimzungumzia Jems Yanguvu ni msanii ambaye anajituma sana kwenye kazi zake na anajaribu sana kuonesha uwezo wake na ukiangalia kwa jinsi anavyo design kwenye video zake na style yake ya nyimbo, kwa hiyo unaona ni msanii kweli ambaye ana ndoto za kufika mbali, na so far muziki wake umeshaenda, unasikika sana hapa Canada na mataifa mbalimbali.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
So ni msanii mkubwa sana ambaye anajituma sana kwenye kazi zake na anajua jinsi gani ya kuteka mashabiki wengi kupitia video zake na nyimbo zake za Injili ambazo anazozifanya.
Mhm. Ya, kabisa kabisa.
Yeah.
Jems Yanguvu anafanya vizuri sana. Unaona, nyimbo zake kabisa ni nyimbo kali sana. Ametoa Follow God ilikuwa kali sana na inafanya vizuri sana kwenye YouTube na platform mbalimbali. Na leo hii alitoa nyimbo ingali tu na kama 20 hours sasa hivi. Alitoa nyimbo ambayo yenyewe inasema yani show them.
Show them.
Show them. Ni nyimbo ambayo ya kuchezeka, ni nyimbo kali sana, video ni kali. Wewe unaweza izungumziaje ile nyimbo ya Jems Yanguvu?
Ya, kuzungumzia nyimbo ya Show Them ya Jems Yanguvu ambaye ameitoa baada ya masaa 24 sasa hivi.
Mhm.
Kama jinsi ulivyosema ni ameimba style ya rumba afu tena ni ya kuchezeka.
Ndio.
Ake ile nyimbo kiukweli nyimbo iko fresh na inaonekana itafika mbali zaidi ukiangalia jinsi gani anavyo design kwenye yani style ambayo ameimba kwenye ile nyimbo na jinsi inavyochezeka na jinsi anavyo design kwa mavazi.
Ndio. Mhm. Ndio.
Na so far hadi sasa hivi nyimbo imeshakuwa na watazamaji 300,000.4, so inaonekana kama nyimbo itafika mbali sana, na kwa jinsi mashabiki wake wameweza kuipokea ile nyimbo ya, kwa hiyo Show Them nyimbo kali sana kwa upande wangu ya, kwa the way navyomfuatilia Jems Yanguvu ya hadi kwa sasa hivi nimeona nyimbo ya Show Them, naona kweli anapoelekea anaelekea mbali zaidi kwa muziki wake.
Ndio. Ndio. Mhm. Mhm. Yeah.
Sijui kama kwa upande wako unazungumziaje hapo?
Mimi pia kwa upande wangu kabisa Jems Yanguvu ni mwanamuziki mzuri wa Injili, anafanya vizuri. Na mimi kwenye hii video yake pale mwanzo kabisa beat kabisa ni kale ambayo mwenyewe alitengeneza beat, tunapaswa kumpa hongera kwa sababu beat, unaona beat ikikuwa kuchezeka tena kama rumba fulani hivi, kwa sababu tunafahamu kama Jems Yanguvu ni Mkongomani. Unaona rumba yake, rumba ni kalikali nyingi sana, ni kalikali nyimbo zake nyingi, lakini hii kabisa ya Show Them ameua kabisa. Unaona, ukiangalia kwa upande wa mavazi ambaye mwenyewe amedesign mavazi, amedesign vizuri sana.
Yeah.
Nimependa ambavyo amevaa pale. Ukiona wale watu wa kucheza wale madensa wamevaa vizuri pia, wamejua kuwavalisha, na pia wadensa pia nimependa densi zao kabisa, zinachezeka vizuri pale. Na ukiona kabisa design ambayo yenyewe imetumikwa kwenye video ni sio video ya kitoto kabisa, ni video kali, unaona. Na mimi nimependa sana Nimependa sana wametia, unaona yani kuna ubunifu fulani ambao uko ndani ya ile nyimbo Show Them.
Yeah, of course.
Na tunajua Jems Yanguvu akitoa video ni video kweli, atoagi video ya kitoto kabisa. Na Jems Yanguvu, mimi naweza mzungumzia Jems Yanguvu atafika mbali kwa sababu kila video yake na kila nyimbo yake ni hit. Wewe unasemaje kabisa? Wewe unaonaje kuhusiana na nyimbo zake?
Yeah, of course. Yeah, kabisa Jems Yanguvu na so far ameshafika mbali na kwa sasa hivi mziki wake unaelekea kimataifa zaidi, na kama jinsi ulivyozungumza mwanzo, kwa jamaa anajua kitu gani ya design wa nani wa data wake na kujidesign mwenyewe, na ukiangalia video zake nyingi kwa jinsi yani ana style yake fulani hivi ambayo yani hata na mwenyewe ukiangalia utapenda kwa ile kwa jinsi anavyoimba, unaona anacheza na microphone, mchezo kama huo, so yani ana ubunifu mwingi sana kwenye kazi zake na kazi zake zinaenda kabisa na yani hatukuwa anategemea kwa sasa hivi, kwa sababu kwa jinsi alivyokuja hadi sasa hivi na kwa anapoelekea anaonekana atafika mbali zaidi sana, unaona.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na mimi kabisa naona Jems Yanguvu, tukiangalia kwanza tu kwa kudesign nguo nini, so unajua zile rangi za nyuma zile, unaona zinakuwa zinaendana na nguo. Ukiangalia vizuri kabisa nguo ambazo wenyewe alivaa zinaendana na zile rangi ambazo yani director naye alicheza part kubwa sana.
Ndio.
Unaona tunaweza mpongeza hata director pia ambaye mwenyewe ameshirikiana na Jems Yanguvu. Na pia Jems Yanguvu anajua kupanga densi zake kabisa.
Yeah.
Ukiangalia densi za Jems Yanguvu ni kalikali kabisa, zinaendana na nyimbo. Unaona kuna waga zingine nyimbo tunaweza sema yani hivyo, lakini Jems Yanguvu kabisa yani anatumikaga vitu ambavyo yenyewe anajua nini ambacho anatumika. Unaona kama ambavyo ulizungumza kuhusiana na ubunifu. Ubunifu ni mkubwa sana kwa Jems Yanguvu. Tukiangalia video zake nyingi, yani kama kucheza na microphone pale alipocheza na microphone ilikuwa vizuri sana.
Yeah.
Na pia yani ni wa kwanza kuunda dance.
Yeah.
Kila mwaka anakuwa na dance mpya, kila nyimbo anakuwa na dance mpya. Sijui kama na wewe shaga imagine hicho kitu kuhusiana na kila muziki anakuwa na dance yake.
Yeah. Ya, ndiyo kitu hicho nakiona sana, kila nyimbo naona ana dance, kila nyimbo na dance yake, yani kwa jinsi unavyomuona, na of course ukiangalia hata nani YouTube yake pia inaendelea kukua na watu wengi sana wanakuwa wanamfuatilia.
Ndio.
Kwao ni kutokana na kitu gani anavyoweka ubunifu sana kwenye kazi zake na anavyoweza kujituma sana na kuweza kupush sana kazi zake, na kama jinsi ulivyozungumzia hapo kuhusiana na design, anajua jinsi gani ya kudesign manguo na vile vile pia na director mzuri sana ambaye anaweza yani kuweka vitu vyake viwe vionekane vya kitoto zaidi.
Ndio. Very fresh. Ndio.
Unaona, yeah.
Na pia angalia kwanza, tuangalie kwanza mavazi yake ambayo alivaa. Alivaa blue, yani suti ya blue. Ile suti ya blue, wewe kama wewe ulionaje na kile kiatu ambacho, yani ulionaje wewe kama wewe kiatu kilikuwaje na ile suti ilikuwaje, imekaaje kwa ule mziki?
Yeah, Jems Yanguvu kuhusiana na mavazi kweli yule jamani noma sana. Jamani kuhusiana na mavazi, na Jems Yanguvu ni Mkongomani, kwa Wakongomani kwa suti yani ewa ni yani so ile suti pale yani kwanza alifikiria sana, so na vile vile waga tu namkubali sana kwa sababu sio kitu cha kigeni sana kumuona Jems Yanguvu anavaa anapiga suti kali kama zile ya kawa ni kupendeza ni kawaida yake, na toshe video zake nyingi sana tu namuonaga yani kwa mavazi jamaa waga namkubali sana, anajitahidi sana kwa
Ni hatari. Ndio. Anapendeza. Ndio. Na pia hata kwa mavazi, hata na mimi pia kwa mavazi na waga mkubali. Kuhusiana na viatu, viatu vinasemaje viatu? Viatu vyake kama virefu virefu hivi huku chini.
Unajua Kongomani yani staili zao zile
Ndio.
ya yani kila kitu iko fresh yani, so ukiangalia tu hata watazamaji pia waga wanavutiwa sana na kile kitu kwa jinsi anavyovaa kuanzia chini, kuanzia juu mpaka chini ya Jamaa namkubali sana kwa hicho.
Yeah.
Sijui unazungumziaje hapo.
Na mimi namkubali sana. Ni nyimbo ya Show Them, ambaye hajaisikiliza aandike tu Jems Yanguvu kwenye YouTube channel yake, atapata nyimbo ya Show Them na ataona balaa kubwa alilolifanya Jems Yanguvu. Na hii ni Kaka Benja TV, ni Kaka Benja TV tulikuwa nafanya reaction ya nyimbo ya Show Them ya Jems Yanguvu. Ukipenda kutufollow, utufollow kwenye Instagram tunaitwa Kaka Benja TV. Hapa YouTube tunatumikisha Kaka Benja TV. Usikose kusubscribe na kulike na kucomment ili upate taarifa nyingi zaidi.
Yeah.
Huyu ni Kaka Benja na niko na Amani Maswaga. Sema neno lako la mwisho Amani Maswaga kwa kuaga mashabiki wetu wa Kaka Benja TV.
Maswaga. Asante sana. Kwanza nataka niwajuze watu ambao wanaofuatilia Kaka Benja TV, wajue rasmi Kaka Benja amerudi rasmi kwa sasa hivi. Kwa yoyote yule ambaye ungehitaji kufanya interview anaweza katufollow pia kwenye Facebook na Instagram, kutuandikia ujumbe pale ili tuweze kuzungumza naye. Na vile vile napenda niwashukuru wale wote ambao watu wanaofuatilia Kaka Benja TV, ambao kama ulikuwa bado hujasubscribe, please unaweza ukabonyeza button nyekundu hapo chini na kubonyeza kengele uweze kupata taarifa mbalimbali kutoka KB TV. Asante sana, na leo nilikuwa na KB TV.
Asante sana, asante sana. Hii ni Kaka Benja TV. Tunawashukuru sana na muwe na siku njema. Chao chao.
Nyeusi. You don't need the money from me. You give me life for free. That is why I call you daddy. They don't believe you. Music is stop. Never, never trust you. Really? Please God, show them. Masia wangu show them. Ombe wane show them.